Bima Pub, urahisi wa maisha.
Habari hii inatokea jijini Arusha, ni ya majonzi na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumbe Babas. Mtoto mwenye umri wa miaka 7 anafahamika kwa jina la Ali Salim, mjukuu wa Bibi Sakina wa Ngarenaro jijini Arusha, amekutwa na umauti baada ya kusombwa na maji alipoteleza katika mto Ngarenaro asubuhi ya leo. Global TV tumefika nyumbani kwa bibi yake ambapo atusimulia kulipopambazuka hali ilikuwaje, huku akieleza kwamba mtoto huyo leo hii hakwenda shule kwa kuwa kiimani ilikuwa ni siku yake ya IDDI. Diwani pamoja na vijana wengine ambao walishiriki katika kupigania kumwokoa Ali hapa wanazungumza na Global TV.
Jina naitwa Fatina Ramadhani. Asubuhi ameamka, tukaongea naye, akaenda zake huko barabarani, akarudi. Karudi na buku yake mkononi, akanipa, akaniambia nimwekee ya IDDI. Basi alipotoka mimi nikajua yuko hapo nje anacheza. Nilipokaa muda nusu saa nikasikia jamani, kuna mtoto kaangukia mtoni. Amevaa nini? Sweta la blue. Sikuwa na wasiwasi sana, nikajua wa kwangu si alikuwa sasa hivi hapa. Naona watu uvumi, jamani, mtoto mwenye sweta ya blue, mwenye sweta ya blue. Nikasema hapana, huyu asije akawa ni mjukuu wangu jamani. Nikatoka kwanza kumwangalia sehemu zake anakokwendaga kukaa hapa. Nikamkuta hayupo. Nikasema hapana, basi huyo ni yeye. Huyo kijana alikuwa anamsaidia kumuokoa mara ya kwanza. Ndio maji yampige yule kijana adondoke, ndio alimjua ni mjukuu wangu. Ndio akawaambia watu jamani, mjukuu wa Mama Sakina. Ndio akapelekwa na maji mpaka ng'ambo ya daraja kuonga Limited, alikuwa bado yuko hai pale darajani. Sasa ile kutafuta vijana mpaka kuja kuingia huko kwenda kumuokoa, akamkuta kwa kweli amefariki. Ana miaka 7. La kwanza Ngarenaro. Leo akwenda shule, yeye ni sikukuu yake ya Muhabi. Asante. Wazazi wake walifariki, ndio mimi nikaja nao. Nilikuja nao watatu wa nao hapa.
Na alikuwa anajishughulisha na nini labda baada ya kuletea ile 1000 akasema?
Alikuwa hapo msikitini, alikuwa anasoma madrasa. Sasa kuna kijana anauzaga tende. Akaambia bwana simama hapa unanishikia shikia. Akienda msikitini yule kijana kuingia kuswali anamwangalizia. Basi sasa leo ndo kwenda huko ndo kukumbana naye hapo barabarani, akamwambia hela yako hii hapa nakupa ya sikukuu. Ndo akaja hapa akaniambia, bibi, unaona faida ya nini? Faida ya kazi ya kumsaidia kuuza tende rafiki yangu. Kanipa 1000 yangu ya nini? Ya IDDI. Nikamwambia basi leta nikuwekee. Sasa alipotoka ndo akakumbana nayo matatizo. Hajaniaga anaenda mahali popote. Nikajua yuko hapo nje tu amekaa.
Asante, mimi naitwa Bwana Doita, ni diwani wa kata ya Ngarenaro. Leo asubuhi nilikuwa na kipindi pale Arusha One Radio. Kutoka kwenye saa 3 kamili napigiwa simu na viongozi wangu wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa na baadhi ya viongozi wa chama. Akaniambia kwamba kuna mtoto amezama mtoni. Basi mara moja nikaja kwenye eneo la tukio. Nimekuta watu wanataharuki wakimbizana, wapi tunafanya nini, tupiga gari polisi, piga gari fire, viongozi wangu waliokuwa hapa wa mtaa. Lakini wakati tunaendelea tunataka tuvuke mto, sasa tunakimbizana, baadhi ya watu wameshakimbizana mto. Katika kata ya Unga Limited kule chini ndio mwili wa mtoto umekutwa tayari ameshafariki. Na basi wale vijana walitusaidia kutoa ule mwili na hatimaye tukauleta hapa nyumbani leo asubuhi hii, na watu walikuwa ni wengi sana mtaani. Na tumejitahidi kama viongozi kuwatuliza na watu wametulia, walinielewa. Lakini tumechukua mwili ule baada ya polisi kuja, tumepeleka hospitali kwa maana ya uhakiki wa daktari kwamba hali hiyo imeshakuwa vipi, ili baada ya pale then turudishe taarifa nyumbani hapa tuka kama viongozi na wanafamilia namna gani ya kumsaidia. Mtoto alikuwa anasoma darasa la kwanza, nimepata habari katika shule ya msingi Ngarenaro. Na leo kama unavyojua kuna hii swala la IDDI. Wapo wanaosherehekea leo. Yeye ni mtoto mmoja wapo ambaye naamini katika leo ndo IDDI, na ndio maana hajaenda shule kwa taarifa nilizopata kwa wazazi wake. Kwa hiyo basi alivyotoka asubuhi akawa yuko amepita kidogo, kumbe kama unavyojua watoto wadogo, basi ameenda kuangalia maji ndio akateleza kwenye maji. Wito wangu ni kwamba niwaombe wazazi wote na viongozi na mabalozi walioko hapa wahakikishe kwamba watoto leo, siku hizi za mvua wasiende huko mtoni, ni hali hatari. Na nimeongea nao asubuhi pa, nimewaasa wananchi kwa ujumla, na nimeomba na watoto wanisikilize kwamba wasiende mtoni. Maji mafuriko ni makubwa. Mafuriko haya yamesababisha vivuko vyote karibia vyote vimeondoka, na hata leo tumetenga zaidi ya milioni 200 na Tunaendeleza vitu kurudisha kwenye kata yetu ya Ngarenaro hii, kitu ambacho bado inafanyiwa kazi kwa sababu mvua inanyesha, maji ni mengi, hata mainjinia wameshindwa kuingia kufanya kazi hiyo. Lakini hali itakapotengamaa tu viko tutavirudisha ili wananchi waendelee kupata huduma inayostahili.
Asante. Kwa jina naitwa Crisanta Mwenye Mvua, mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Technical College. Tuna utaratibu kila asubuhi tunapigiana simu wenye viti, tunapeana habari za asubuhi. Sasa nilivyompigia huyu mwenyekiti wa mtaa huu ndo akaniambia kuna tatizo limetokea, kuna mtoto ametumbukia mtoni ndo anamtafuta. Basi ndipo nilipokuja hapa nikakuta bahati mbaya mtoto mwenyewe ameshapatikana na amefariki dunia. Nitoe pole sana kwa mama au bibi wa huyu mtoto anaitwa Bibi Fatina, toe pole sana, nitoe pole kwa majirani na chama kwa ujumla, kwa sababu huyu bibi ni balozi wetu, tunamtambua. Kwa hiyo tunampa pole sana pamoja na viongozi wote wa chama na serikali katika mtaa huu wa Darajani.
Kwa jina naitwa Ramadhani Saidi, mkazi wa Ngarenaro. Mvua ilikuwa imenyesha ni kubwa kutoka huko juu huko Ngaramtoni ya juu huko. Mvua iliponyesha kubwa, maji yakawa yanapita, maji ni mengi. Kwa hiyo katika maji kupitia mengi, ile mtoto alikuwa anajua kabisa haya maji yatanipeleka, lakini bahati mbaya kateleza. Alipoteleza, baadhi ya watu wakamuona, wakamuwahi, baadhi ya watu wengine wakakimbilia kumuokoa, katika wengine kuokoa, wengine wakimbilia Texas, wengine wakamkosa.
Mtu chalia siko huko hivi. Unaona sasa amesimamishwa huko.
Kwa hiyo kuna jamaa mmoja alikuwa ameshamshika mguu ili kwa msaidie, ndio hivyo jamaa akakosa balance, akamwachia tu mwenyewe akaenda na maji.
Na alikuja kupatikanaje sasa?
Alikuja kupatikana baada ameshafariki, ameshakuwa pembeni ya mto kwenye miti miti ndio imemzuia kwenye majabali.
Okay. Na huyo mtoto anaweza kuwa na umri gani ukiangalia?
Huyu mtoto ana miaka 7 6 kasoro hivi.
Na labda sasa wito wenu ni nini katika watoto wanapo?
Aise, wito wetu bwana, tunaomba wazazi wao karibu na watoto. Alafu kingine bwana, watu huku pembeni ya mto watu wameshaziba sana. Yaani kwa hiyo hata jinsi ya kumsaidia yule mtoto ilikuwa ni ngumu.
Okay.
Sawa.
Kwa jina naitwa Abdalla Bakari. Napenda kuwashauri ndugu zangu jamani, hali ya mvua sasa hivi ni tete, mvua sasa hivi zimekisiri. Wazazi, naomba jamani tujitahidi kuangalia watoto wetu, maana mtoto kama huyu uwezekani asubuhi saa 12 anaenda kuzurura au anaenda mtoni. Mtoni sasa hivi madaraja ndo haya hakuna, mvua zimeshakuwa nyingi, hali imekuwa tete. Kwa hiyo unaweza kumwachia mtoto akaenda huko mtoni akajikuta ameondoka na maji kama huyo hapa. Sasa hivi tunaomboleza, sasa hivi mtoto wetu ndio huyo ameshatutoka kwa uzembe tu kidogo tu wa mzazi. Tunaomba jamani, tunashauri kina mama, nyinyi ndio mko nyumbani mara nyingi, sisi wazee mara nyingi tunaenda kwenye mashughuli. Kwa hiyo naomba jamani, tujitahidi kuangalia watoto. Watoto ndo taifa la kesho, tujitahidi kuwatazama kwa wingi jamani.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.